Johnson Sakaja anaongoza katika kinyang'anyiro cha ugavana wa kaunti ya jiji la Nairobi kulingana na kura ya maoni ya utafiti wa hivi punde uliofanywa na shirika la TIFA. Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, gavana wa sasa Anne Kananu, mfanyabiashara Richard Ngatia na gavana wa awali anayekabiliwa na masaibu ya kisheria Mike Sonko wanafuata katika uchaja huo, huku askofu na mbunge wa zamani wa Starehe Margaret Wanjiru akivuta mkia. Anavyoripoti Geoffrey Nyongesa, utafiti huo wa TIFA ulifanywa kati ya Februari 3 na 9, ulilenga kaunti tatu za Nairobi, Murang'a na Busia.
Utafiti wa hivi punde uliotolewa na shirika la utafiti la TIFA waonyesha seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ana umaarufu zaidi miongoni mwa wanaowania ugavana kaunti ya Nairobi. Kulingana na utafiti huo wa mapema Februari, wa karibu kwenye kinyang'anyiro hicho ni mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, akifuatiwa kwa karibu na gavana wa sasa Anne Kananu. Mfanyi biashara Richard Ngatia na aliyekuwa gavana Mike Sonko wanafuata kwenye uchanjari huo, huku Askofu Margaret Wanjiru akivuta mkia kwenye kinyang'anyiro cha ugavana Nairobi. Umaarufu wa Sonko umeonekana kupungua tangu ang'atuliwe mamlakani. Kwenye pambano la kuwania urais, utafiti huo unaonyesha kwamba kinara wa ODM Raila Odinga ana umaarufu zaidi katika kaunti ya Nairobi, akiwa na asilimia 10 mbele ya mpinzani wake wa karibu naibu rais William Ruto, huku asilimia 24 waliohojiwa wakisema kwamba hawajafanya uamuzi kamili kuhusu mwaniaji urais watakayempigia kura. Katika kaunti ya Murang'a mambo ni tofauti kabisa. Naibu rais William Ruto ndiye maarufu zaidi akiwa na asilimia 71 kwenye kinyang'anyiro cha urais, huku umaarufu wa chama cha UDA ukizidi ule wa chama cha bosi wake Uhuru Kenyatta cha Jubilee kwa mara 6. Hata hivyo, ikumbuke kuwa utafiti huu ulifanywa Februari 3 hadi 9, yaani kabla ya mkutano wa tatu wa Sagana na uzinduzi mpya wa chama cha Jubilee.
We picked Murang'a because of all the attention by both politicians and the media on the Mount Kenya region, given the fact that the current president who comes from that region is retiring. There is no major presidential candidate who is standing, and so there's been a great deal of campaign activity.
Katika kaunti ya Busia, Raila Odinga ana ufuasi mkubwa wa asilimia 76, huku chama chake cha ODM chini ya muungano wa Azimio la Umoja kikiwa na umaarufu zaidi.
We picked Busia because of the recent interesting developments in Western, where we saw the ANC and Ford Kenya Party leaders moving to join the campaign of the deputy president.
Kwenye kinyang'anyiro cha useneta kaunti ya Busia, mwanaharakati Okiya Omtatah ako kifua mbele kwa asilimia 45, huku mwakilishi mwanamke Florence Mutua akiwa na uungwaji mkono zaidi kwenye uwaniaji ugavana.